Nipende kutoa shukurani nyingi, na mwongozo wangu utakaa kwenye maneno ya Franz yaliyoko kwenye kakitabu haka. Ni kadogo lakini kana ujumbe mzito sana. Wote tunadhani kwamba amekufa, sasa mambo yanaweza yakasimama. Mambo hayasimami. Na ukiangalia wanakuja sasa, maana yake tuko kazini. Na nikoti maneno yake, Franz hajafa, hatuamini hivyo. Amebadilisha makao tu, is a state. Sababu mbinguni sio juu, sio chini, sio wapi, ni kubadilisha state ambayo Mungu aliumbilizia kwa kila mmoja. Yawezekana mbingu ambayo ni state iko hapa hapa duniani. Kwa hiyo marehemu Franz mimi namchukulia kwamba amebadilisha makao, estate. Anaishi ndani yetu kwa fikra zake, kwa maneno yake, kwa ushauri wake, ngozo yake. Na mimi niwaeleze, mtu wa kwanza aliyemwelewa Franz nilikuwa mimi. Nilikuwa mimi. Kama nilikuwa mtu wa kuacha, ilikuwa Franz awe aliondoka muda mrefu. Lakini nilitafsiri maono yake nikayaishi na nikampa direction kulingana na kacha zetu. Franz alijisikia nyumbani na anaendelea kujisikia nyumbani. Anaishi kwenye ndoto zetu. These are vision. Na vision na mission dira zetu bado zinaishi na ziko katika maandishi, ziko katika matendo, ziko katika ishi yetu. Tutaendelea. Baada ya kusema hayo, mimi ni washukuru. Moja ya jambo lililonifariji ni baada ya kutangaza msiba nikiwa Ulaya, watu walianza kupray, kitu ambacho kwa kweli ni kimenifariji. Niliona umoja wetu ni umoja, ni solidarity ambayo kwa mmoja kutokuwepo kimwili, bali tutaendelea kwa sababu wengi walituunga mkono. Namba ya watu waliokuja leo inanipa solidarity na confidence kwamba tutakwenda tufikishe pale panapostahili. Na wale wengine, na mimi nakufa, wako wengine wanakuja, tuende na motion hiyo. Ndoto zetu zitaendelea kuwepo na taa zetu zitaendelea kuwaka. Kwa hiyo niwashukuru sana kupatikana michango ya milioni 4 kwa hali ya kawaida hii na ndani ya wiki moja, hiyo mmeniheshimisha. Niwashukuru sana na kwa kweli Mungu awabariki sana. Basi baada ya kusema haya, nikaribishe mke wangu aseme neno. Amekuwa akinifariji, nimekuwa nikimwacha peke yake. Nakomaa na miradi. Angekuwa ni mtu wa kusema hapana, endelea kubana hapa, kubana hapa, nadhani mambo yasingekuwa yanaenda. Najua na yeye ni sadaka kwa ajili ya mradi huu. Na bahati njema, familia ya Franz imekuwa jirani sana na imekuwa na mchango na familia yetu. Si vibaya mke wangu wa ndoa, tuna watoto wanne, akaweza hata kusema neno mara baada ya kusikia msiba huu hakulala, alikuwa analia. Kwa hiyo karibu na wewe uweze kusema.
Tumsifu Yesu Kristo. Cha kwanza kabisa nitoe pole kwa kila mmoja wetu.
Hapa najua ameguswa kwa kupitia msiba huu wa ndugu yetu Franz. Kwa kweli mimi toka nilipopokea taarifa siku ile niliumia sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye nilimfahamu mapema zaidi nikiwa bado naishi Arusha. Mume wangu alikuwa ananiacha Arusha, wakati mwingine tunalazimika tunaondoka Ijumaa, Jumatatu tunarudi. Kwa hiyo usiku kwa usiku tunatembea, lakini katika safari hii ya RDO sitaweza kumsahau baba yangu Emilio Filipatali kwenye familia hii, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anamtia nguvu sana mume wangu na sisi. Na wakati ukija alikuwa anasema hapana, wewe mwanangu mtajenga hapa kwenye jina la Emilio, mtajenga hapa. Kwa hiyo alikuwa ni chachu kubwa sana hata ya kumfanya mume wangu kutamani kufanya huko. Na wakati huo ilikuwa ni wakati wa kilimo cha makontua. Kwa hiyo alishughulika sana. Mengi yameelezwa ni mazuri. Familia ilikuwa jirani sana na familia hii ya kwetu. Kwa kweli tumepata faida nyingi, lakini tumejifunza mengi. Kikubwa ambacho ninakiomba siku ya leo ni mshikamano, kuwa wamoja. Tukiwa wamoja, RDO itaenda, wala hamna mahali patakaposimama. Kwa hiyo sisi sote tumeungana hapa kwa ajili ya kuhuzunika, lakini pia ni kwa ajili ya kuendeleza mshikamano, kwamba haya yaliyoanza, yanayoendelea yaendelee kuzaliwa mazuri mazuri, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu, vilembekeza vitakavyofuata baadaye vije vione matunda ambayo yanafanyika sasa hivi. Na kingine kabisa kinachofanana na hicho ni kumuomba sana sana mume wangu kwamba yeye yuko jirani zaidi na hawa wenzetu. Kuna mambo mengi tunayoyahitaji, hatuwezi kuwafikia moja kwa moja. Basi kile chochote kilichozungumzwa hapa na watu, wewe ambaye ulijaribu kupokea maono ya yule aliyetutangulia, ninaomba Mungu akusaidie. Kazi yetu sisi ni kukupa ushirikiano na kukuombea kwa Mungu, hayo yote yaweze kufika pale ambapo Mungu amekupa. Najua nilikukuta kabisa ukiwa padre unasimama madhabahuni, lakini baada ya kuacha ulisema wewe ni padre wa nje. Ninaomba ule utume ambao Mungu amekuwekea ndani kwa ajili ya watu, hakikisha unafikisha ili usiwe na hatia mbele za Mungu. Asante.
Basi tumeshamaliza, nafikiri nimrudishie mwenyekiti na mengine yaweze kuendelea. Tuna hizi kadi na ningeomba kila mmoja ajaribu kutoka nazo. Tunazo nyingi za kutosha, zina kumbukumbu, ni souvenir.
Mheshimiwa Mkurugenzi, basi mimi ili neno la mwenyekiti maana linaisha hapa sasa hivi. Kwa maana nilikuwa tu mwenyekiti wa kamati ya msiba, ya kamati ya maandalizi haya, lakini baada ya hapa itaisha. Lakini kwa kuwa inaisha, si akasema jamaa si ukanyaga tena hapa, nirudishe hiki kiti na kuhitimisha itifaki zote. Mheshimiwa mwenyekiti wa RDO Tanzania, uhitimishe itifaki zote na mengine yote kama ulivyoyasikia. Na sisi yote yaliyoandaliwa tunakukabidhi wewe, yanakuwa ya kwako. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti RDO Tanzania.
Asante mwenyekiti wa kamati, waaliko wote. Nilikuwa nisimame kabla kwanza kuahirisha mkutano, lakini nikasema haitapendeza kama mama hatasema. Tukasema yale maneno atakayokuwa amesema mama yakiwa mazuri itakuwa sehemu ya maneno ya mwenyekiti. Ujue mwenyekiti ananyanga kinakuwa cha kwake. Kwa hiyo nikasema ili alete utamu, nikasema hebu mwenyekiti mruhusu mama aweze kusema kwa niaba ya mwenyekiti, kwa sababu sisi tunafahamu mama alivyokuwa anahangaika mpaka RDO ikasimama. Tunafahamu kwamba mama anahangaika mpaka sasa. Mkurugenzi tumemtuma mara tatu. Mwaka jana alienda Misri kwa ajili ya kuhangaikia namna ya kuleta maendeleo vijijini hasa Tanzania. Mwaka huu tena tumemtuma aende Arusha Akasome masomo namna ya counseling. Bahati nzuri na kwenye mtihani alifaulu akawa wa kwanza, akapata na cheti na bodi akailetea. Haikutosha, wakasema mwaka huu tena badala ya kuwa mwanafunzi aende kutoa mihadhara, alipelekwa Ulaya, Uturuki. Nikasema naenda kwenye Ottoman Empire, akasema ndio huko huko. Akatoka hapa akasema naenda mpaka Morocco, na kweli kote huko hata msiba umemtokea ukiwa ameleta huko kote. Sio kwamba alikuwa na shawishi kwamba jamani, kwetu RDO tunafanya hivi, lakini naomba mlete na vitu vingine vije kwetu. Kwa hiyo hilo nikasema yeye asingeweza kusema kwa sababu kote alipokuwa naenda aliniaga kama mwenyekiti. Najua kuna vitu vingine vitakuja kwa niaba ya yeye, lakini vitakuja kwa niaba ya yeye, lakini akiwa ameruhusiwa na mke wake. RDO wakati mnaondoka, lazima wageni wetu mjue kabisa kwamba ina miaka mingapi. Mnaondoka RDO ikiwa na miaka 21 toka ilipoanzishwa, na mnaondoka mkijua kwamba RDO inahudumia maeneo mbalimbali ya Tanzania. Na toka mwaka jana ulipoagizwa kuwa na usajili, RDO zote ziwe na usajili, NGO zote ziwe na usajili wa miaka 10 10. Sisi tarehe 6 mwezi wa pili 2022 tumepata usajili wa miaka 10 ule tunao. Katika mkoa wetu wa Iringa tunahudumia vijiji 65. Vijiji 34 viko wilaya ya Mufindi na vijiji 31 viko wilaya ya Kilolo. Na pia tuko katika mtaa mmoja katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Sisi hatutaki wananchi wahangaike kupata huduma mpaka kwenye makao makuu ya kwenye RDO. Basi RDO yetu tumegawanya katika vituo vipatavyo 12 vya kufanyia kazi ambavyo ni ofisi. Kwa hiyo wananchi wanapata huduma huko huko baada ya kuhangaika mpaka kuja huko. Kama nilivyoahidi toka mwanzo kwamba sisi bado tutakuwa watiifu wa chama na serikali. Lakini ili uweze kufanya kazi, RDO inafanya kazi kwa ajili ya kusaidia na serikali kuleta maendeleo vijijini. Sasa kuna itifaki ya kuingia vijijini ili shirika liweze kudumu. Kwa nini mpaka tumekuwa na miaka 21? Tuna itifaki nzuri ya kuingia vijijini. Wanasema kuna kikombe cha jamii. Namna kuingia vijijini lazima uelewane na viongozi wa serikali. Ili uweze kufaulu lazima utafute watu maarufu. Baada ili uweze kufaulu basi uweze kukutana na jamii inayokuzunguka. Kasa ukikutana na watu wa serikali watakuambia na watu wa jamii ni watu mashuhuri akina nani na watu ambao wa jamii. Kwa hiyo hata maswali yetu baada ya kujibu RDO huwa viongozi wetu ndio wanatujibia. Na ndio maana siku yote tukikwama huwa tunamwambia diwani, wewe ndio mwenye watu, twende sehemu fulani. Kwa hiyo baada ya kusema RDO anatusemea yeye. Kwa hiyo ndio ushirikiano huu inaweza ikawa tofauti na NGO nyingine kwamba kwa nini zikianzishwa mwaka mmoja zinakufa. Inawezekana zinakuwa hamna ushirikiano na viongozi wa serikali. Kwa ili uweze kudumu, kwa inatoa wosia kwa mashirika mengine ya kiserikali ili yaweze kudumu katika ili yasife miaka michache, waweke ushirikiano na serikali, waweke ushirikiano na watu maarufu, na waweze kuweka ushirikiano pamoja na jamii. Naondoka, lakini nilikuwa nashukuru sana kamati. Kamati chini ya mwenyekiti Shai imefanya kazi nzuri. Sisi tulipokuja mara kwanza tukasema mkifanya vizuri itakuwa ni nyie, lakini mkifanya vibaya itakuwa bado ni sisi. Mkatuahidi kwamba mtafanya vizuri. Nasema sasa nashukuru sana mmefanya vizuri. Sasa kweli na kwamba kazi hiyo nzuri imefanywa na mwenyekiti ambaye ni mimi, imefanywa pamoja na mkurugenzi ambaye ni yeye, na ndio maana mara kwanza nilikuwa nimekaa pale, lakini nikasema shau sio kaninyang'anya kwa sababu ya kufanya vizuri, ukasema mimi ndio mwenyekiti wa RDO. Ndio maana nikajisogeza kutoka pale nikaja na hapa nikasema nikaa. Lakini tunaondoka tukitoa shukrani sana kwa ndugu Yohana. Tunashukuru sana, tunajua umefiwa. Naomba usituache RDO. Sisi tuko pamoja na tutakufariji na tunasema asante na pole, lakini pole ya sisi sote. Mheshimiwa Diwani, kwa niaba ya madiwani wote Naomba usituache katika kipindi hiki kigumu.
Tuko pamoja.
Tunaomba ushirikiano, najua una ushirikiano. Wewe ulinikabidhi kitu na hujai kuninyang'anya, lakini uliniwekea misingi. Uliponiwekea misingi na mimi nikaanza kupanuka mpaka nimefika Ngorongoro.
Vizuri.
Salamu mpaka Ngorongoro, kawasalimie ndugu wa Ngorongoro kwamba leo uso kwa uso tumeonana mwenyekiti wa RDO Tanzania ambaye ni Mwaisela. Kwa hiyo sasa salamu na siku moja nitatembelea mpaka kwenu.
Waambie kwamba wewe ndio cheupe kwenu kuliko
Ndio chope mwenye kutoka kwenu. Meneja Ruwasi, karibu sana RDO. Watu wa ustawi wa jamii, karibu sana RDO. Watu wa maendeleo jamii ambao ni sajili, karibu RDO. Na kwa vyovyote vile tunaomba Mwenyezi Mungu kwa wale kutumia nafasi hii, naomba viongozi wa dini. Sisi RDO ilipokuwa inaanza tulianzia Roman Catholic. Na hatuwezi kuwa sawa hata siku moja. Tutaendelea kuwaenzi na tunaomba katika maombi yenu muendelee kuiombea RDO kwamba kwa ajili ya mafanikio haya wasio kwanza kuwa na kiburi, na hatuwezi kuwa na kiburi, tutakuwa watiifu hata kwa madhehebu ya aina yote na kutoa huduma kwa sehemu zote. Baada ya maneno haya, ujue ukisema maneno mengi ni yanatoka kwa mkosaji, na wakati wa kuahirisha hakuna maswali, tofauti na mwenyekiti anayefungua. Lakini mwenyekiti anayefunga kunakuwa hakuna nini maswali. Na mimi nasema naahirisha kikao hiki mpaka siku nyingine, na asanteni kwa kunisikiliza.
Bila maswali. Bila maswali.
Lakini basi kwa sababu mwenyekiti ameshaahirisha na mimi sina, ila kuna kitu amegusa hapa, amesoma huyu mkurugenzi. Amesoma mkurugenzi kozi moja ambayo dunia nzima huko walio graduate walikuwa East Africa walikuwa watu wawili, alafu wa duniani mtu mmoja. Maana yake wali graduate watu watatu kwenye hicho chuo ambacho ni maalum, na hiyo kozi ni maalum na ni sehemu ya tiba kubwa sana. Sasa nilifikiri ni wakati pia wa kujua, ni sehemu ya fursa pia kwetu, lakini watu wanapatwa na matatizo mengi. Hebu ukatueleza mkurugenzi, kama tunaweza tukawa tunapata hiyo huduma, na kama unatoa bure au ni shilingi ngapi, unaweza ukatuambia. Karibu.
Kwa niaba sasa tuseme hivi, kwa niaba ya mwenyekiti, kwa sababu mkutano ukiahirishwa sisi tunaendelea.
Kwa niaba.
Kwa niaba ya mwenyekiti naomba
Aweka mengine.
Tusamee mwenyekiti.
Basi tuwe tumemaliza, lakini kubwa tu mimi mkurugenzi ninatoa huduma ya counseling therapist. Watu wengi wanaishi maisha ambayo sio yao. Sasa na vifo vingi vinatokea vikisababishwa na mawazo yetu, fikra zetu ya kuto kujitambua wewe ni nani. Wewe ni Asha, unaishi maisha ya Juma. Sasa knowledge tulionayo au hazina ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ni kukusaidia ili uweze kutambua wewe ni nani, na hiyo itakuwa ni tiba tosha, kwa sababu wengi wanatembea na watu wengi, hata unakutana naye amewabeba watu, hata anakula anakula watu, hata analala analala watu. Baadaye unakosa usingizi, mwisho unatengeneza maumivu, mwisho unatengeneza kifo. Kwa hiyo RDO tuna hiyo department kwa sababu tuna watoto yatima, hivyo tunatoa huduma ya counseling, kutoa ushauri wa therapist ili kukusaidia kutoa relief ya ujitambue mwenyewe wewe ni nani. Karibu sana, tutatoa huduma hiyo. Asante sana.